Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya story ambayo kwa sasa ina trend ni kuhusiana na video fulani hivi watu wengi tunaita connection. Yani connection, ukisikia connection basi unajua akimenuka mtaa wa pili. Unavyoambiwa kuna video fulani hivi inasemekana kwamba ni mwanafunzi wa IFM wa kike. Video hiyo ni ya aina maadili kwa kweli. Ukiangalia video hiyo imesambaa sana katika mitandao ya kijamii. Tunaona kila ukiingia basi unakutana na message zinazosema kimenuka, na watu wengi wakisema mwanafunzi huyo ni wa IFM, yani chuo kinachopatikana kule Dar es Salaam na kinachodili na mambo ya biashara. Basi unavyoambiwa kuna mwanafunzi mmoja ambaye jina lake mpaka sasa hivi hajajulikana, lakini kwa upande mwingine tunaona kuna video ambayo ikisambaa na inasema kwamba mwanafunzi huyo ni wa chuo cha IFM na watu wengine wakisema ni mtu wa mtaani tu, na video hiyo imevuja ikimwonyesha mwanadada wa Kitanzania akifanya mambo fulani hivi ambayo sio yenye maadili ya Kitanzania kabisa. Yaani watu wengi wakilaani kitendo hicho na kwa nini tukio hilo limetokea, kwa sababu tumeshuhudia kuna baadhi ya matukio yaliyowahi kutokea hapa Tanzania yakiwaonyesha watu maarufu ambao video zao za faragha ziliweza kuvuja, lakini kwa upande wa watu wengine wanalaani vitendo hivi sana. Kwa nini mtu anafanya vitendo vya kujirekodi wakati wakiwa wanafanya mambo yao ya faragha? Ni mchezo mchafu sana kujirekodi, na mambo mengine kama haya yanatokea. Ndiyo maana tunaona video kama hizo zinaweza kusambaa mitaani. Kwa upande mwingine tulishuhudia watu wengine wakijitetea na kusema kwamba wao wanajirekodi private, lakini mwisho wa siku akipoteza simu basi vitu kama hivyo vinaweza kuwa public, yani vinaweza vikasambaa. Kwa upande mwingine, siku ya leo kitu tulichokuletea ni kuhusiana na mwanafunzi anayesemekana kwamba ni wa IFM, ambapo kuna video yake ya faragha imeweza kuzagaa ikimwonyesha akifanya mambo fulani hivi ya kiutu uzima. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako wewe unakemea vipi matukio haya, kwa sababu tunaona kila kukicha yanashamiri na ukiangalia kwa kweli sio vizuri kwa watu kufanya vitu kama hivi. Tuambie katika session ya maoni, wewe unaongelea vipi ya masuala watu kujirekodi wakiwa wanafanya mambo yao ya faragha? Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.